بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Ikiwa ni usiku wa tarehe 23 mwezi wa Rajab mwaka 1441, katika darsa ya kitabu Aqidatu Tauhid lilimam Salih Al-Fawzan hafidhahu Allah Ta'ala, tulifikia au tuendelea na kuizungumzia tauhidu al-uluhiyya tukiwa katika al-faslu athani fi bayani ma'na ash-shahadatayn wama waqa'a fihima min al-khata'i mpaka mwisho. Na tulifikia shurutu la ilaha illa Allah, tukazungumzia sharti za la ilaha illa Allah. Leo biidhnillah ta'ala tutaanza na shurutu shahadati anna Muhammadan rasulullah. قال حفظه الله تعالى: وشروط شهادة أن محمد رسول الله هي، وشرط يا شهادة أن محمد رسول الله نكما يفوتافيو. أولا الاعتراف برسالته، كukiri na kukubali utume wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Al-i'tirafu birisalatihi wa'tiqaduha batinan fil qalbi, kukiri utume wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kadhalika kuitakidi ndani ya moyo utume wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa hivyo ili ikubaliwe shahada yako ya anna Muhammadar Rasulullah, ni sharti ukiri kuwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ni mtume wa Allah, na hili jambo ulikiri na kuliitikadi ndani ya moyo. Thania, an-nutqu bidhalika wal-i'tirafu bihi dhahiran bil-lisan, baada ya kuwa waliitakidi ndani ya moyo, uwe utalitamka, utatamka hii shahada na kuikiri kwa dhahir, bimaana kwa kutumia ulimi wako. Kwa hivyo wakiri na kuitakidi ndani ya moyo na kutamka kwa ulimi. Kwa hivyo utakiri pia na kutamka kwa ulimi wako kuwa Muhammad ni mtume wa Allah alayhi salatu wassalam. Thalithan, almutaba'atu lahu, kumfuata mtume sallallahu alayhi wasallam, bi an ya'mala bima jaa bihi min alhaqi, na kumfuata mtume sallallahu alayhi wasallam ni kutendea kazi yale aliyokuja nayo mtume sallallahu alaihi wasallam katika haki. Wayatruk ma naha anhu min albatil, wayatruk ma naha anhu min albatil, na kuyawacha yale aliyoyakataza mtume sallallahu alaihi wasallam katika batil. Kwa hivyo sharti la tatu ni almutaba'atu lahu, kumfuata mtume sallallahu alayhi wasallam. Rabi'an, tasdiquhu fima akhbara bihi min alghuyub almadiyati walmustaqbalati, kusadikisha yale aliyotupa habari nayo mtume sallallahu alayhi wasallam katika mambo ya ghaib yaliyopita na yale yatakayokuja. Kwa mfano mtume sallallahu alaihi wasallam alizungumza mengi katika yale yaliyopita kwa wahi kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kama kueleza mambo yaliyojiri katika wale umma waliopita. Kwa mfano aeleze jambo fulani lilitokea kwa umma fulani katika umma waliopita, sisi tumsadikisha maadamu hadithi imethubutu kwa mtume sallam, Ni wajibu juu yetu kusadikisha, kama kwa mfano kisa cha yule kijana na mfalme. Hiki amekieleza Mtume sallallahu alayhi wasallam, mfalme na yule kijana ambaye alikuwa afundishwa uchawi mpaka mwisho kuwa sababu ya umma mzima kusilimu. Hiki ni kisa amekieleza Mtume sallallahu alayhi wasallam cha umma waliopita, na sisi tusadikisha kuwa hili jambo amelieleza Mtume sallam kweli lilikuwepo kama alivyoeleza Mtume sallallahu alayhi wasallam. Walmustaqbala, kama kwa mfano ashratu saa, Mtume sallam amezungumzia dalili na alama za kiyama, na sisi ni juu yetu kusadikisha hata kama hatujaziona. Katika alama za kiyama ni kadha wa kadha wa kadha. Kwa sisi tuamini kuwa zile alama alizozitaja kwa mfano Mtume sallam za kiyama kuwa zitakuwepo hata kama hatujaziona. Bali leo alama nyingi alizozungumza Mtume sallama ambazo hazikuwepo wakati wake, leo watu waziona alama nyingi sana. Miongoni mwa alama kwa mfano wa antara alhufata alurata al'allata ri'a asha yatatawaluna fil bunyan. Na leo tunaona kuwa Waarabu ambao walikuwa wachungaji leo wamekuwa washindana kila nchi nani atakayeweka katika nchi yake jengo refu kabisa ulimwenguni, washindana katika mambo kama hayo yale aliyoyasema Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na Mtume sallama amezungumza mingi kuwa watatokea katika huu umma watu ambao wataabudu masanamu, na kweli mambo kama haya tukayaona kwa watu wanaojinasibisha na Uislamu wakawaabudu wasiokuwa Allah subhanahu wa ta'ala katika wafu. La tattabi'unna sanana man kana qablakum, mpaka mwisho wa hadithi. Na kweli wakatokea katika Waislamu wanaofuata nyenendo za nani? Za Mayahudi na Manasara. Haya yote ameeleza Mtume sallam, watu wayaona kwa macho. Na kuna mengine ambayo hatujayaona tuamini kuwa yatakuwa, kama kwa mfano ahadith alizomzungumzia nani? Ad-Dajjal. Sisi tuamini kuwa Dajjal atatokea na ni mtu, sio khurafa kama wanavyosema baadhi ya wapotofu. Kwa hivyo haya yote aliyozungumza Mtume sallam ya ghaib ni wajib juu yetu kuyasadikisha. Tasdiquhu fima akhbara bihi min alghuyub almadiya walmustaqbala. Khamisan, sharti la tano, mahabbatuhu ashadda min mahabbati an-nasi walmali walwaladi wannasi ajma'in. Kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam zaidi ya kujipenda nafsi yako na mali na watoto, bali na watu wote waliobakia. Awe namba moja kabisa unayempenda zaidi katika watu ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Umpende zaidi ya nafsi yako. Ukimpenda Mtume sallama zaidi ya nafsi yako na zaidi ya mali yako, zaidi ya watoto wako, bali zaidi ya watu wote, basi wewe umetekeleza sharti katika masharti ya shahada ya anna Muhammadan rasulullah. Na hili si kwa madai tu, mtu akasema mimi nampenda Mtume sallam, lakini vitendo vyake ni kinyume na madai yake, atakuwa si mkweli katika hayo. Sababu wapo wanaoimba haswa kuwa wampenda Mtume sallam, lakini inapokuja amri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, inapokuja katazo alilokataza Mtume sallam, hawawi ni wa haraka na wepesi katika kutekeleza maamrisho na kujiepusha na makatazo. Kwa mfano nitawapa leo, ukienda katika makaburi ambayo yamejengewa juu yake, kwa mfano hapa Sargoi, ukienda Sargoi hapa utakuta kuna makaburi pale ndani yamejengewa. Hivi nyi mwaona kuwa hawa watu wa tariqa masufi hao watakubali ukiwaambia naha nabiyu sallallahu alaihi wasallam anil binai ala alqubur, Mtume sallama amekataza kujenga juu ya makaburi? Hadith sahih kabisa.
Hivi waona watakubali wakisikia maneno haya kuwa Mtume sallama amekataza jambo hilo, kisha moja kwa moja wataenda pale wavunje yale? Maona waweza kufanya hivi? Lakini waonaje kwetu sisi namba 1 waimba, kwetu sisi namba 1 wajua kuimba na kuteza. Umeona namba 1 tu yaje hivi hivi. Namba 1 basi katika kumsikiliza na kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam ni wajib juu yako kumfuata. Na kama kweli kwenu nyinyi namba 1, anzeni na hili. Naha nabiyu sallallahu alaihi wasallam anil binai ala al-qubur. Haya, vunjeni. Kama kweli namba 1 Mtume sallama kwenu nyinyi kama mnavodai. Kwa si madai na kuimba, ni kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam na kuonyesha mahaba ya kikweli kwa Mtume sallam kwa kumfuata. Si amri yaja kwa Mtume sallama moja kwa moja, ala ab'athuka, kama bil Hayyaj al-Asadi alivyoambiwa na Ali ibn Abi Talib, je, nisikutume katika lile ambalo amenituma mimi Mtume sallama kulifanya? Kwa Mtume sallama ametutuma tulifanye lipi? Tusiwache kaburi lililonyanyuliwa isipokuwa tutalisawazisha. Haya, amri ya Mtume sallam, kama kwenu nyinyi namba 1 anzeni. Bali kuna makaburi yamejengewa mpaka kwa chuma ya stainless steel. Mimi nimeona na macho yangu. Nimeona na macho yangu katika mji wa Mambrui. Kwenda pale nikaona makaburi mawili yamejengewa na chuma. Ni hapa hata mkiamua mpaka muje na nini? Muje na moto wa gesi. Chomewe usiku mzima haikatiki, haikatiki. Chomewe hata mkatupa hadithi 100 pia tabaki hivi hivi. Kwetu sisi namba 1. Namba 1 bid'a ndio namba 1 kwenu. Lakini si kumfuata Mtume sallam. Ni waongo katika madai, kwa sababu sharti kumpenda Mtume sallama na kumpenda Mtume sallama ni utangulize anachokisema yule unayempenda, kwa sababu lau kana hubbuka sadiqan la ata'tahu innal muhibba liman yuhibbu muti'u. Ungelikuwa kule kumpenda kwako Mtume sallama ni kwa ukweli, basi ungemtii Mtume sallam, kwa sababu yule anayependa humtii yule anayempenda, humtii kisawasawa. Wallahu almusta'an. Sadisan, تقديم قوله على قول كل أحد والعمل بسنته. Kutanguliza kauli ya Mtume sallallahu alaihi wasallam juu ya kauli za kila mtu yoyote yule atakayekuwa, ukawa utatanguliza kauli ya Mtume sallallahu alaihi wasallam juu ya kauli za mtu yoyote. Bimaana ikija kauli ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na hapa ikaja kauli ya shekhe lako ama yoyote unayemuitakidi kuwa ni mwema, umwambie kuwa angalia, kauli yako imekhalifu kauli ya Mtume sallam, na siwezi mimi kuacha kauli ya Mtume sallam nikafuata kauli yako. Ni wajibu juu yangu nitangulize kauli ya Mtume sallam juu ya kauli yako, vile atakavyokuwa. Ikiwa amejitahidi akakosea, yule mwana wa chuoni amejitahidi akakosea, basi utamuombea maghfira kwa kuwa alikuwa hajui hiyo kauli ya Mtume sallam, lakini kauli yake utaiweka kando. Sio kwa kuwa wamuadhimisha yule unayemuadhimisha katika wanawavyuoni ukatanguliza kauli yake juu ya kauli ya nani? Ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hapo utakuwa hili sharti umelikosa. Kwa hivyo ni lazima kwa yule mkweli anayempenda Mtume sallallahu alaihi wasallam awe atatanguliza kauli ya Mtume sallama juu ya kauli ya watu wote, yeye yake ndio ataiweka mbele. Haya ni masharti sita walioyataja wanawavyuoni kwa dalili za Qur'an na Sunna. Haya yote yana dalili katika Qur'an na Sunna, moja baada ya jingine, yote haya yana dalili. Kwa istimbato wanawavyuoni wakatoa kuwa hili ni sharti na hili ni sharti na hili ni sharti. Qala hafidhahu Allah ta'ala rabi'an muqtada ash-shahadatayn.
Maana ya muqtadha ay ma dalla alayhi. Hizi shahada mbili zatuelekeza katika nini? Qala muqtadha shahadati an la ilaha illa Allah huwa tarku ibadati ma siwa Allah min jami' al-ma'budat. Muqtadha wa shahada ya la ilaha illa Allah ni kuacha kuabudu vyote visivyokuwa Allah subhanahu wa ta'ala katika vile vinavyoabudiwa na watu, ukawa utaelekeza ibada kwa Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Almadlulu alayhi bin-nafi, na hilo utalipata katika nafi, kule kukanusha kulioko ndani ya shahada. Wa huwa qauluna la ilaha, maana yake ni tarku ibadati ma siwa Allah min jami'i al-ma'budat. La ilaha maana yake ni uache vyote vinavyoabudiwa pasi na Allah subhanahu wa ta'ala katika vile vinavyoabudiwa na washirikina. Wa ibadatu Allah wahdahu la sharika lahu, kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala peke yake hana mshirika na yeye. Almadlulu alaiha bilithbat wa huwa qawluna illa Allah, na hili utalipata katika hii sehemu ya shahada inayothibitisha illa Allah, bimaana kuelekeza ibada kwa Allah subhanahu wa ta'ala peke yake na kutomshirikisha na chochote. Fakathiru mimman yaquluha yukhalifu muqtadaha, wengi katika wale wanaotamka hii shahada utawakuta wakhalifu muqtadha wa shahada la ilaha illa Allah, ay ma dalla alayhi. Yeye asema la ilaha illa Allah, lakini vitendo vyake viko kinyume na kule anakoelekezwa na ile la ilaha illa Allah. Fayuthbitu al-ilahiyyati au afwan fayuthbitu al-ilahiyyata al-manfiyata lilmakhluqina والقبور والمشاهد والطواغيت والأشجار والأحجار. وهؤلاء اعتقدوا أن التوحيد بدعة وأنكروه على من دعاهم إليه وعابوا على من أخلص العبادة لله. Wengi katika wale wanaoitamka hii la ilaha illa Allah hukhalifu muktadha wake, ukaona wathibitisha ule uungu uliokataliwa kwa viumbe, kwa makaburi, ukawaona waelekeza ibada kwa watu waliozikwa wafu. Walmashahid, na mashhad ni ile sehemu ambayo watu hukusanyika kwa wingi, hata haya makaburi washuhudia watu kwa wingi huitwa kama mashhad. Watawaghit, na hawa ni wale wanaoabudiwa wakiwa radhi, bali wako katika hawa wanaojiita mawalii wala si mawalii, waongo, wanaowahusia watu kuwa wanapokufa wao wakipatikana shida waje kwenye makaburi yao, na yeye yuko hai, wahusia mambo kama hayo. Huyu ni taghut. Kadhalika al-ashjar wal-ahjar, miti na mawe wakaipelekea ibada. Wa haula i'taqadu anna at-tauhid bid'atun, bali hao waitakidi kuwa tauhid ni bid'a. Wale nani? Wale watu wa bid'a. Wewe wajua wale watu wa bid'a si bid'a hapa kwetu, watu wa bid'a utasikia wakisema hivi, yaani yule wahabi tu, yule wahabi yule apinga bwana, sisi tukienda kufanya mambo yetu bwana yuwapinga bwana. Sasa yule wahabi yule amekuja na dini mpya, kwa hivyo tauhidi ikawa kwao nini? Ni bid'a. Tauhid ni bid'a. Kuna baadhi ya watu wakifundishwa tauhid waona ni uzushi katika dini, bali waankaruhu ala man da'ahum ilayhi, wakawa ni wenye kumkemea na kumkataza yule anayewalingania katika tauhid. Huyu ndio muovu kabisa, anayewalingania katika tauhidi muovu, hakuna kama yeye. Na kwetu sisi waitwa wahabi, ukilingania katika tauhid waitwa wewe ni wahabi. Tena kuna jiwahabi kubwa kweli kweli hilo, sikia maneno kama haya.
Ama wewe ndio unailingania katika tauhid, nani wale watu wa bid'a wale, kwa sababu kila kitu wasema bid'a wao, kwa hivyo wao ndio watu wa bid'a, hali ya kuwa yeye ndio mzushi. Kadhalika waabu ala man akhlasa alibadata lillah, wakamtia dosari na aibu yule anayemtakasia Allah subhanahu wa ta'ala ibada, wakamuona yule ana makosa na akatiwa aibu, bali zikaenea propaganda nyingi sana. Na la kushangaza ni kuwa kwa nini wewe ukitaka kuwakosoa watu wachukua maneno kwa maadui zao? Kwa mfano, mtu akiulizwa wasemaje kuhusu mtu fulani, sema nasikia nasikia nasikia. Alikuthibitishia huyo aliyekuambia, amekuthibitishia kwa sikiza hapa yuasema hivi na hapa sema hivi, ashakuthibitishia. La, kwa nini basi wachukua maneno kwa mtu ambaye ni mpinzani? Utakuwa umefanya dhulma katika hilo. Kwa hivyo yeyote anayezungumzwa kwa mfano, ni wajibu juu yako kwa akili tu ya kuzaliwa uulize, hebu wapi ansema hivyo, kwa sababu mwisho utaonekana mjinga. Waweza kuzungumza neno kumbe umelinukuu kwa makosa. Kama kwa mfano, wengi katika ahlul bid'a wamebeba kuwa Muhammad Abdul Wahhab ni mtu muovu kwa sababu ya yale mambo wanayoyasikia kuhusu yeye. Hawana haja ya kumsoma nani, wao tayari washaambiwa, washahukumu. Kisha mtu aje amkamate mahali amwambie, sasa hayo maneno uliozungumza kuhusu huyu bwana, mimi na vitabu vyake hivi hapa vyote, hebu nionyeshe ansema wapi. Asipate sehemu hata moja ya mahali pa kutegemea kwa yale anayoyadai. Waonaje vile atakavyowazirika mbele za watu? Ya nini uingie kwenye izara? Kaa chini, soma. Na mtu akizungumzwa vibaya pia msome, utake kumjua ana matatizo gani, kisha ndio zungumze. Qala wa muqtadha shahadati anna Muhammadan rasulullah, na muqtadha wa shahada anna Muhammadan rasulullah, yani yatuelekeza wapi shahada hii? Ta'atuhu wa tasdiquhu, ni kumtii Mtume sallam na kumsadikisha, wa tarku ma naha anhu, na kuyawacha yale aliyoyakataza, waliktisaru ala al-amali bisunnatihi, na kutosheleka kwa kutendea kazi sunna yake Mtume sallam, wa tarku ma adaha min albid'i wal muhdathat, na kuacha mengineo katika mambo yaliyozuliwa katika dini ambayo si katika sunna ya Mtume sallam, wa taqdimu qawlihi ala qawli kulli ahadin, na kutanguliza kauli ya Mtume sallam juu ya kauli ya mtu yoyote mwingine. Awe Mtume sallam kauli yake ndiyo itatangulizwa na itawekwa mbele kabisa. Kinachofuata khamisan, nawaqidhu shahadatayn au zaitwa nawaqidhu alislam. Insha Allah taala hayo tutakuja kuyazungumzia katika kikao cha kesho biidhnillah taala. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. بارك الله فيك. بسم الله.